Jamani, liharage gumu kulipika kama napika mawe, yaani hivi tangu saa 12 asubuhi mpaka sasa hivi saa 10. Nyumba kwa wageni basi. Tukipika maharage wageni, tukipika nyama wageni. Ah. Nani? Tume. Niambie shoga yangu, maana tumepoteana, umepotea kama redio ya mkoloni. Usikiki 88.9 wala 77.2. So hivyo swala ni moja shoga yangu, unajua nilikuwa na matatizo, nilifiwa, nikasafiri. Jamani, basi yani kama nimekuwa nimechanganyikiwa shoga yangu, nakwambia yani hapa sina mbele wala nyuma, siogopi kusema kwa sababu wewe ni shoga yangu ambaye nakuamini. Pole, shida tumeambiwa binadamu. Nina shida shoga yangu, nisaidie shilingi 100,000 tu. Wiki inayokuja mimi tarehe za mwanzo tu na kulipa pesa yako shoga yangu, naomba nisaidie kwa hilo. Mimi nitakusaidia. Na pia kuna vijizawadi nililetewaga viatu kutoka Dubai na danga langu lile niloliacha. Jamali. Huyo huyo. Ehe, sasa mimi vile viatu kwangu vimekuwa vikubwa. Kwa hiyo nataka nikupe wewe shoga yangu, na kujua una mguu kabewa. Ngoja nikakuchukulie. Sawa. Jamani. Shoga yangu na viatu. Sasa shoga yangu, viatu vyenyewe ndo kama hivyo pambe, na huo mzigo wa kibindoni wewe siku yoyote tu ukipata niletee, wala haina taabu, au sio? Basi asante shoga yangu, acha mimi niende. Ah, basi sawa, haina shida, twende nikusindikize kidogo japo nikutoe hapo. Maana mimi sije nikaunguza maharage ndo yangu nikaiweka matatani. Mtume yangu geti letu kaa geti la jela, bye. Jamani, mambo ya udobi tena na kuanua nguo. Na kuanua nguo si unajua tena, maana mvua zenyewe hazieleweki, maana jua maana mvua, basi tafrani. Ai. Ehe, niambie. Na habari basi shoga yangu, sina habari. Nimepita tu hapa kuja kupiga soga. Wakati nakuja nimekutana na huyo shoga yako. Ai, unamsemea wewe Mariam? Ndiyo Mariam Maumba. Sikatoka hapa sasa hivi. Shoga yangu anatembea kwa kunata kama vile hii dunia kaiumba yeye. Katoka hapa dakika sio nyingi napokuambia. Yaani sasa alivovaa shoga yangu kama anaenda night club. Wewe kanivalia kicrop top kama anakuja kumdangia mume wangu. Nikamwambia wala ndani usiingie, tuongelee hapo jikoni. Tumeongelea nyuma napokuambia nilikuwa napika maharage yangu. Tukaongelea pale pale nje. Na kimfuko tena. Amebeba kimfuko cheusi. Ndiyo. Vile viatu nimempa mimi, kaja kunikopa shilingi 100,000. Na viatu nikamwona kwa sababu miguu yake imekuja imepauka, nikamwambia chukua na viatu kabisa. Yule mwanamke sasa hivi ana dhiki. Kaja mimi hapa kunikopa 100,000. 100,000 ninavyokuambia, roho yangu nzuri, nikamwambia nakupa 100,000 na nakupa na viatu ukavae. Na mashauri shoga yangu, yani nakwambia ninapishana naye aniangalii. Kope kama zinafagia uwanja kwapu kwapu kwapu. Ah, shoga yangu twende ndani maana hii mvua isije ikatushukia hapa. Karibu. Aya, twendege huko ndani.